Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile tunachokupatia. Naam, kama unavyojua habari zetu ni zile ambazo kiukweli ni nzuri za uhakika, na kama unavyojua wanaovumbua TV ni kama Yanga damu, kwani kiukweli tuko pamoja na wananchi kwa sasa katika wiki yao ambayo kesho inaisha. Wanakwambia funga kazi, kusanya kijiji. Kiukweli kesho wanasema siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2019 jiji la Dar es Salaam litazizima, litasimama ili kiukweli mambo yaende kama yali. Naam, kama unavyojua wiki ya mwananchi kesho ndio kilele chake. Wanakwambia wale wababe wa Everton, wababe wa Afrika Mashariki na Kati, tunazungumzia Kariobangi Sharks, yani wale wazee wa Sport Pesa, mabingwa wa kombe la Sport Pesa, ndio ambao kesho wanatia maguu Dar es Salaam Tanzania kuja kukipiga na Simba Sports Club watoto na Da Young Africans. Hapa tunazungumzia wazee wa Jangwani, wazee wa kongwe wa mji. Sasa wanakwambia habari tulionayo exclusive au breaking news ni kwamba yule striker tegemeo wa timu ya AS Vita, kama unavyokumbuka mwanzo ilitakiwa AS Vita waje wakipige na Yanga kwa ajili ya kuhakikisha wiki ya mwananchi inaenda vizuri, lakini kutokana na mgongano wa ratiba za FIFA ni kwamba imeamua kukaa kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndio maana Kariobangi Sharks inakuja kukipiga na Yanga. Sasa wanakwambia ilitakiwa mchezaji yule Mark Makusu wa AS Vita aje atambulishwe rasmi, yani kesho ndio siku rasmi ambayo atatambulishwa mbele ya wachezaji wa Yanga. Wanakwambia kwa nini hajatambulishwa huyu mchezaji mapema? Ni kwa sababu ya thamani yake, kwani ni mchezaji pekee ambaye Yanga imetoa takriban milioni 700 kwa ajili ya kumsajili. Sasa imeona sio vizuri aonekane mtaani, atengenezewe kwanza mazingira mazuri. Sasa kesho anakuja kutambulishwa rasmi.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.